Ujue ujamaa uliokomaa uliomtengeneza mbabe wa kivita Vladimir Putin na kumfanya awe imara kama jiwe, na kile kinachojulikana kama mapinduzi ya kumuua Leon Trotsky. Sehemu ya kwanza. Watu huwafanya watu wengine waonekane wabaya. Utata wa kifo cha mwanamapinduzi Leon Trotsky yalikuwa ni matokeo ya kile kilichojulikana kama ujamaa uliokomaa. Cha kushangaza, ukiwa hai unaweza ukahisi utakuwepo na utaishi milele, kumbe mambo hayapo hivyo. Kuna watu wanalia na kuhuzunika pamoja na kusononeka nafsini mwao kwamba kwa nini kila siku wao tu. Ni kweli haya maisha kuna muda yana maana na kuna muda hayana maana. Wanaozaliwa ni wengi kuliko wanaokufa. Umegundua kwamba tunapanga mengi, tunafanya machache sana, maana muda wa kuyafanya hayo mengi hatunao tena. Swali kwa waungwana ni nini kifanyike ili kuwe na usawa katika hii sayari? Je, sisi wanyonge tuendelee kuamini katika usemi wetu wa ipo siku na sisi zamu yetu itafika? Au tushike tamaa na kukata tamaa na kuendelea kuamini kwamba wenye nguvu tuwapishe? Baada ya Urusi kuwa taifa la kwanza la kijamaa na lenye nguvu duniani, Socialist Countries Communities Countries, mwaka 1917 hadi 45, dunia nzima ilisimama na kubaki ikishangaa kwamba inawezekana vipi. Kuna watu huwa wanachanganya juu ya maneno haya mawili, yani socialism na communism. Kwa lugha nyepesi na kawaida ni kwamba unapozungumzia socialism, hiyo tafsiri yake ni ujamaa. Lakini ujamaa unapokomaa ndio unaitwa communism, au ukienda mbali zaidi unaitwa radical socialism. Maana yake ni kwamba ujamaa uliokomaa, na huu ndio Karl Marx aliupa jina la communism. Japo itakumbukwa kwamba communism ni neno la Kilatini ambalo hujulikana kama communisti, lakini pia muasisi wa communism alikuwa ni Karl Marx, japo yeye ndiyo alikuja kuboresha na kuufanya uwe na nguvu na kupendwa na wanafunzi mbalimbali, tofauti na ule wa mwanzo ambao ulijulikana kama Utopian Socialism. Mfumo huu ulikuwa ni mfumo wa kufikirika, haukuwa katika vitendo, ila wanazuoni mbalimbali walitamani kuona mfumo huo unakuwepo katika serikali nyingi za wakati huo, lakini hilo halikuwezekana hakika. Mfumo huo ambao wengi wanautambua kama socialism ulikuwa unabadilika kulingana na wakati na mazingira pia. Mfano, kwa upande wa Urusi ulikuja kupata nguvu na kasi zaidi baada ya kuingia madarakani kwa mbabe Joseph Stalin mwaka 1924. Stalin yeye akaanzisha kile kilichojulikana kama radical socialism, yaani yeye akabana zaidi na kuufanya uwe mgumu zaidi, lakini yote haya alikuwa anafanya ndani ya socialism. Mfumo huo wa Joseph Stalin ulijulikana kama Stalinism. Kwa wengine mfumo huo ulijulikana kama Sovietism kwa upande wa Urusi. Kwa hiyo kwa mtazamo huo unagundua kwamba ujamaa unapokomaa ndio hujulikana kama radical socialism au communism, kwamba viongozi wanatumia vitendo na nguvu katika kujikwamua kiuchumi, kwa maana ya kwamba kila mtu mwenye nguvu anapaswa kufanya kazi na mtu yeyote kwenda kinyume na hapo basi anyongwe ama kufungwa na kufanyishwa kazi ngumu. Hata hivyo, baada ya China kuanzisha ujamaa mwaka 1949 na mwaka 1950, China ikakumbwa na njaa iliyoua watu zaidi ya milioni 30, na yeye akabadili mfumo kutoka kwenye socialism mpaka kwenye radical socialism, ambapo kwa lugha nyepesi ndiyo communism, na kwa upande wa China uliitwa Maoism. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba socialism na communism ni kitu kile kile, ila kuna utofauti mdogo sana ambao nitauelezea japo kwa uchache wake.
Kwenye ujamaa wanaamini kwamba watu pekee wanaweza kujenga nchi ni wakulima na wafanyakazi kwa ujumla wake. Lakini pia ili kuwafanya wakulima na wafanyakazi walete matokeo chanya na kuondokana na umaskini, lazima ukali na nguvu zitumike kuwafanya watu wafanye kazi hata kama hawapendi. Na ikumbukwe dhana kubwa ya ujamaa ni kujiwezesha na kujitegemea katika kila sekta, na tegemezi kubwa la mataifa ya kijamaa ni wafanyakazi na wakulima. Hata China inaendeshwa na wafanyakazi. Sasa ujamaa huu unapokomaa huitwa communism au radical socialism. Kuna utofauti kidogo sana katika nadharia hizi mbili. Unazungumzia mfumo wa communism, unamaanisha kwamba ni aina ya serikali ambayo vyanzo vingi vya uzalishaji vinakuwa chini ya wafanyakazi na serikali kwa ujumla wake, yaani collectivism au public ownership. Hata hivyo, ijulikane kwamba katika mfumo huo wa communism, wafanyakazi wote nchi nzima wanapaswa kuwa na malengo yanayofanana nchi nzima, same goals. Katika mfumo huu wa communism, serikali lazima kuhakikisha kwamba ndani ya nchi husika hakuna masikini ama tajiri, watu wote wanatakiwa kuwa sawa, elimination of classes. Katika mfumo huu, wafanyakazi na wakulima wanapewa uwezo na mamlaka kuu ya kusimamia uzalishaji, yaani watu wanakuwa wanafanya kazi kwa ajili ya serikali kwa ujumla wake, na serikali baadaye hurudisha tena kwa wananchi. Mfumo huu wa communism, yaani ujamaa uliokomaa, ulianza kuzungumzwa karne ya 16 na 18, baadaye, yaani hata kabla ya kuzaliwa kwa Karl Marx. Mwanafalsafa na mwandishi wa vitabu kutoka Ufaransa kwa jina la Victor Hugo, kwa mara ya kwanza aliandika na kutoa ufafanuzi wake juu ya kile kinachojulikana leo kama communism katika kitabu chake cha Project de Communiate alichokitoa mwaka 1777. Bwana Victor Hugo alifafanua kwamba mambo yote ama malighafi zote na vitu vyote vinavyopatikana katika taifa vinatakiwa vigawanywe kwa watu wote, tena katika uwiano ulio sawa, to share equally all economic and material products within a country. Kwa miaka hiyo mtaalamu huyu alikuwa anazungumza ukomunism, ila wakati ule haikutambulika kama communism, bali ilitambulika kama utopian social, ujamaa wa kufikirika. Hata hivyo, ukirudi nyuma kidogo, mnamo karne ya 16, mtaalam Thomas More kutoka Uingereza, mmoja wa waasisi wa kile kilichojulikana kama utopian socialism, wote hawa katika maandishi yao walikuwa wanazungumzia masuala ya communism, common ownership, kwa maana kwamba ili kuepuka madaraja na matabaka na umaskini pamoja na migogoro kati ya walionacho na wasionacho katika taifa lolote lile duniani, lazima kuwe na mgawanyo sawa wa chochote kile kinachopatikana ndani ya nchi husika, na huo ndio msingi mpana wa socialism au communism. Na yote hii ni kuepuka kuwagawa watu katika makundi mawili, yaani wale walionacho na wale wasionacho, exploiters and the exploited. Lakini pia kuhimiza utendaji kazi katika mataifa ya kijamaa duniani kote. Haya yalitolewa na Thomas More mwaka 1516. Hapo hapo Uingereza, mnamo karne ya 17, liliibuka kundi moja ndani ya Uingereza kwenye dini ya Kikatoliki. Walifahamika kama Puritans Religious Group, ama pia walifahamika kama The Diggers. Kundi hilo lilikuwa linaongozwa na Oliver Cromwell. Walikuwa wanahimiza juu ya common ownership, na haya yamezungumzwa kwa kina zaidi kwenye kitabu kinachojulikana kama Oliver Cromwell and Communism. Mpaka hapo tunapata picha kwamba ujamaa ulikuwepo miaka mingi iliyopita na watu walikuwa wanahimiza kuwepo na usawa katika kila kitu na pia kusiwepo na matabaka ndani ya taifa. Wakati wa kina Cromwell, mtu wa kawaida alikuwa haruhusiwi kumiliki chochote ikiwemo ardhi, maana waliokuwa na uwezo wa kumiliki ardhi walikuwa watu wa ngazi za juu, yaani kifupi, vyanzo vyote vya uzalishaji vilikuwa chini ya mfalme ama kanisa. Na kutokana na hali hiyo kwamba watu wa kawaida kama wakulima na wafanyakazi kuto kuthaminiwa, hapo ndipo watu walianza kuhubiri juu ya ujamaa.
na kupinga vikali juu ya nchi kuliwa na wachache na kuwaacha wengi wanahangaika, private ownership. Kulingana na wachambuzi wa mambo haya rufufi na yenye kuchanganya kwa kiasi fulani, ambao kila mtu ameonekana kuvutia kamba kwake, kwanza ni vyema ikatambulika kwamba hakuna taifa la kijamaa kwa 100%. Lakini pia hata hivyo, hakuna taifa linaloendeshwa kwa mfumo wa kibepari au ubeberu kwa 100%. Hivyo utofauti ambao upo katika socialism ni kwamba lazima kuwe na ukomo wa madaraka, yaani kwamba kwenye taifa la kisocialism lazima kuwe na kubadilisha madaraka, japo mfumo huu pia unatumika kwenye mataifa kibepari au kibeberu. Lakini ndani ya ukomunisti huwa hakuna ukomo wa madaraka. Kiongozi anaongoza nchi mpaka na kufa. Huu utamaduni wa ukomo wa madaraka uliwahi kuwepo mwaka 1980 huko Urusi. Ila itambulike kwamba katika communism hakuna kubadilisha madaraka, na hii ni kuhofia kuingia kwa viongozi ambao ni vibaraka, pupetism. Walifanya hivyo Urusi, ikaanza kutokea viongozi kujiuzulu hovyo mpaka kupelekea kuanguka kwa taifa hilo miaka ya 1980 hadi 1990. Sasa katika taifa lenye ujamaa uliokomaa hakuna kubadilishana badilishana madaraka hovyo. Ndio maana katika mataifa yenye ujamaa haswa, yaani pasipo sababu za msingi, na hata kama ikitokea basi kunakuwa na sababu maalum. Sasa ikitokea katika taifa la kijamaa uongozi unabadilishwa badilishwa hovyo, huo sio ujamaa uliokomaa, bali ni ujamaa ndani ya ubepari, socialism within the capitalist country. Kwa kumalizia tu katika sehemu hii ni kwamba utofauti upo, ila ujamaa ukikomaa na ukawa na nguvu huitwa communism, lakini kama hujakomaa bado ni mchanga huitwa socialism. Kulingana na mabadiliko na kasi ya maendeleo ya sasa, hakuna mambo mengi yamebadilika. Marekani 95% ni wabepari na 5% ni wajamaa haswa, na ukienda China 85% ni wajamaa na 15% ni mabepari haswa. Katika mataifa haya wafanyakazi wanapewa nguvu kubwa ya kushika sehemu nyeti na muhimu katika nchi. Ndio maana unaona China imesambaza wataalamu mbalimbali duniani kote. Yaani serikali inakuwa na jukumu kubwa la kuwapa elimu watu wake na kuwawezesha bure pasipo gharama yoyote, lakini kwa manufaa ya serikali. Mfumo huu unapokomaa na kuwa na matunda, unatoka kwenye socialism na kuitwa communism. Mfano, China ina watu muhimu zaidi ya 2000 hadi 4000. Yaani hawa ndio watu wazito na wakubwa ndani ya China. Hawa ndio wanasimamia mambo yote yanayoendelea China, na hawa ni watu wakubwa wenye upeo mkubwa wa kuvumbua na kutatua mambo ndani ya taifa la China kwa haraka na uweledi wa juu. Hawa ndio wanachama wa kudumu wa Chinese Communist Party CCP, na hawa ndio wanasimamia mambo mengi ya taifa la China. Na hata hivyo, wawekezaji wakubwa nchini China wanatakiwa kuwa wanachama wa chama cha kikomunisti CCP, na hilo sio ombi, bali ni lazima, na kinyume na hapo wewe hufai kuendelea kuishi, bali utanyongwa. Maana hakuna mtu hata mmoja anapaswa kupingwa wala kuukosoa mfumo huo. Kabla hatujaangalia kiundani kifo cha Leon Trotsky, twende tukaangalie mambo machache yaliyotokea baada ya kukua na kukomaa kwa ujamaa, ambako kulipelekea kuibuka kwa kile kilichojulikana kama radical socialism. Mataifa mengi ya kibepari capitalist yakiongozwa na Uingereza, Ufaransa na baadaye Marekani hayakufurahishwa na kitendo kile, na hapo ndipo dunia ilipogawanyika katika pande mbili kuu, capitalist blocks na socialist blocks, na hata kupelekea mzozo mkubwa uliodumu kwa muda wa miaka 80. Hapa nazungumzia kati ya mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Marekani iliyokuja kupata nguvu kuanzia miaka 1920 hadi 1945 na kuendelea baada ya kufuatia kuporomoka kiuchumi kwa taifa la Uingereza, Great Britain, ambapo uchumi wa mataifa ya Ulaya hususan Uingereza, taifa hilo lilianza kuporomoka kiuchumi kuanzia mwaka 1850 mpaka kufika mwaka 1950. Uingereza ilikuwa hana nguvu tena duniani, na mataifa mengine barani Ulaya Na hii ni matokeo ya vita vya kwanza vya mwaka 1914 hadi 1918 na vita vya pili vya mwaka 1939 hadi 1945 ambavyo viliharibu vibaya uchumi wa Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Mzozo ulikuwa wa kutisha na mataifa yalikuwa yakimuunga mkono Mrusi USSR, United Soviet Socialist Republican. Hapo ndipo dunia ikashuhudia mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kisiasa na kijeshi na maendeleo makubwa ya kisayansi katika kipindi hicho. Viongozi walikuwa hawalali, wanajeshi walikuwa macho, dunia ilikuwa macho muda wowote, maana waliamini muda wowote ule vita vinaweza kuanza, na kile kilichojulikana kama vita baridi, Cold War. Kuanzishwa kwa taifa la kijamaa duniani kuliifanya dunia iwe sehemu hatari ya kuishi, maana mwaka 1924 hadi 1940 na kuendelea, Urusi ilikuwa ndo taifa lenye nguvu ukiachilia mbali Marekani na Ujerumani ama Uingereza. Ilipofika miaka 1940, Urusi ilikuwa inajitosheleza katika kila kona, yani kiuchumi na hata kijeshi. Mataifa haya yalikuwa ndo mataifa yenye nguvu na ushawishi usio wa kawaida duniani kote, kila mmoja akijigamba na kujitamba kivyake. Ikumbukwe tu kwamba kukua na kuibuka kiuchumi kwa Marekani kulikuwa kuna faida, lakini na hasara nyingi ambazo zingine zinaendelea mpaka sasa. Mambo mengi yalifanyika ikiwemo kutokea kwa utengenezaji wa silaha nzito angamizi za kivita ICBM ambazo leo Mkorea anazifanyia majaribio, sijui anataka kumwangamiza nani. Kuongezeka kwa matukio ya kinyama pamoja na vita visivyokwisha maeneo tofauti tofauti duniani kote, ikiwemo vita vya Vietnam miaka 1960, vita vya kwanza vya Korea Kaskazini mwaka 1950 hadi 53, vita vya Angola vilivyodumu miaka 27, vita vya Afghanistan pamoja na kuanzishwa kwa taifa la Israel na mambo mengine mengi. Kuanzishwa kwa jumuiya ya kijeshi kwa upande wa mataifa ya Magharibi NATO, Northern Atlantic Treaty Organization, ambapo ilianzishwa rasmi mwaka 1949, ambapo umoja huo umekuwa ukitumika katika maeneo mengi katika kutunza na kuvuruga amani katika maeneo tofauti tofauti. Itakumbukwa kwamba NATO ndio walivamia Libya mwaka 2011 na maeneo mengine ambayo siwezi kuyataja katika makala hii. Mambo hayakuishia hapo tu. Kwa upande wa Urusi na washirika wake wakaunda umoja wa kijeshi unaitwa Warsaw Pact huko Poland mwaka 1955 kujibu mapigo ya NATO. Dunia ilikuwa ipo chini ya viongozi waliochafukwa nafsi na roho, viongozi waliokuwa na misimamo kuntu kuntununa. Dunia ilishuhudia kuanzishwa kwa mashirika kijasusi kama vile CIA na FBI kwa upande wa Marekani, na kwa upande wa USSR wakaja na KGB iliyopelekea kuibuka kwa Bwana Vladimir Putin wa sasa, ambaye ndiye kiongozi mwenye ushawishi mkubwa duniani, ambaye aliingia katika ulingo wa siasa kuanzia miaka 1998 hadi 2000 na kufanikiwa kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2015. Mataifa haya mawili yalianza kufanya umafia wa kutisha kila mmoja kwa wakati wake katika kila kona kulinda maslahi na itikadi zake. Ni kipindi ambacho dunia ilishuhudia mapinduzi ya kijeshi na kuanzishwa kwa mataifa mengi mapya kama mapinduzi yaliyofanyika Togo mwaka 1960 yaliyofanyika katika kumwondoa Sylvanus Olympio. Kuna mapinduzi yaliyofanyika Ghana mwaka 1966 kumwondoa Kwame Nkrumah. Kuna mapinduzi yaliyofanyika mwaka 1961 nchini Kongo kumwondoa mtaalam Patrice Emery Lumumba. Mapinduzi yaliyofanyika Nigeria miaka 1962 na yale yaliyofanyika Zanzibar mwaka 1964 na kuendelea. Na yote hayo yaliratibiwa na maafisa wa usalama hatari wa taifa la Marekani kama CIA, Central Intelligence Agency, wakipewa chapuo na Man on the Spot FBI. Yote haya yalikuwa ni matokeo ya kukua na kuimarika kwa mataifa mawili, yani USA na USSR.
Mapinduzi hayo yalifanyika kulingana na kile ambacho Comrade Mbwana Cameron Aliyamtu alikiita Operation Barracuda, ambapo operesheni hii ndiyo ilitumika katika kufanya mapinduzi mengi sana barani Afrika, ikiwemo Togo, ikiwemo Kongo na Ghana. Kulingana na uchambuzi wake, anadadavua kwamba barakuda kwa kule Marekani ni aina ya samaki mkubwa baharini anayefanya kazi ya kula samaki wadogo wadogo. Tulishuhudia kuibuka kwa viongozi wabishi na wababe kuliko zama zote kama wakina Adolf Hitler ambao walipingana na mabeberu, lakini pia walipingana na wajamaa na Benito Mussolini, Joseph Stalin pamoja na wakina Kim Jong Il na Mao Zedong. Lakini hawakuishia hapo, walienda mbali zaidi pamoja na kuanzishwa kwa makundi ya kigaidi kama Taliban, Al-Qaeda na Hamas pamoja na makundi mengine. Na yote haya yalianzishwa miaka ya 1970 na mengine yalianzishwa miaka ya 1980 na machache miaka ya 1990. Yote haya yalianzishwa mahususi kulinda maslahi ya mataifa hayo makubwa, hususan Marekani. Bila kusahau kuibuka wanadiplomasia makini kama JF Kennedy ambaye alichapwa risasi mwaka 1963. Pia kuibuka kwa wanaharakati na wana mapinduzi kibwena kama mtaalam Ernest Che Guevara aliyechapwa risasi 12 mwaka 1967, ambapo mwaka mmoja baadaye alichapwa risasi King Martin Luther Jr. pamoja na Freddie Hampton, mtetezi huyu wa watu weusi huko Marekani, ambaye pia alikuwa mfuasi mkubwa wa ujamaa. Yote haya yalikuwa ni matokeo ya kuibuka kwa mataifa mawili makubwa yenye nguvu duniani. Itaendelea sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.